Wanaondoka wa kilomita 42 marathoni ndio wanaondoka kwa kasi kabisa, na waona tayari wameshaanza safari ya kuelekea masafa ya kilomita 42.
Ni majira ya saa 12 na dakika 45 za asubuhi. Kipenga kinalia kuashiria mbio za kilomita 42 kuanza katika mbio hizi za Kilimanjaro Marathon 2020. Washiriki takriban 12,000 wameshiriki mbio hizi. Zaidi ya wakimbiaji 800 wameshiriki katika upande wa kilomita 42, huku wengine wakishiriki katika zile mbio za kilomita 21. Wengine wameshiriki katika zile kilomita 5 ambazo wengi wao pia hushiriki mpaka watoto. Ni miaka 18 ya Kilimanjaro Marathon tangu kuanzishwa kwake, ambapo imekuwa ikikua kila mwaka, na hii pia huwavutia wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Mtifuano ulikuwa mkali hasa njiani, ambapo Wakenya wameonekana kung'ara zaidi katika upande wa kilomita 42, huku Watanzania waking'ara zaidi katika upande wa kilomita 21. Katika upande wa kilomita 42 siku ya leo, Wakenya wameongoza katika zile tano bora ambazo zimeshikiliwa na wanaume wa Kenya, lakini katika upande wa wanawake, wanawake wanne wa juu ni wa Kenya, huku mmoja ambaye ni watano akiwa Mtanzania. Katika upande wa mbio hizi za kilomita 42, Kiplagat Onesmus Kiplimo kutoka nchini Kenya ambaye amekimbia kwa takriban masaa 2 na dakika 16 na sekunde 56. Wa pili katika mbio hizi za kilomita 42 amekuwa ni Abraham To ambaye ametoka nchini Kenya akikimbia kwa masaa 2 dakika 17 na sekunde 8. Watatu katika mbio hizi za kilomita 42 ni Bernard Kipichir ambapo anatokea nchini Kenya akiwa amekimbia kwa takriban masaa 2 na dakika 18 na sekunde 2. Wanne katika mbio hizi ndefu za kilomita 42 ni William Koskei ambapo ametokea nchini Kenya akiwa amekimbia masaa 2 na dakika 18 na sekunde 14. Watano katika mbio hizi ni Boniface Nduva ambaye anatokea nchini Kenya kadhalika akiwa amekimbia kwa masaa 2 na dakika 18 na sekunde 25. Katika upande wa wanawake katika mbio hizi za kilomita 42, wanawake pia wameng'ara katika upande wa washindi wanawake, ambapo Lydia Wafula kutoka nchini Kenya aliyekimbia kwa takriban masaa 2 na dakika 47 na sekunde 5, huku wa pili akiwa ni Rosina Kiboino ambapo ametokea nchini Kenya akikimbia kwa takriban masaa 2 na dakika 53 na sekunde 15. Juan Rotich akashikilia nafasi ya tatu katika upande wa wanawake katika mbio za kilomita 42 akikimbia kwa masaa 2 na sekunde 53 na sekunde 15, sawa na mshindi wa pili katika upande wa wanawake katika mbio hizi za kilomita 42. Monica Cheruto ambapo anatokea pia nchini Kenya, ambapo amekimbia kwa masaa 2 na dakika 55 na sekunde 27. Watano katika upande wa wanawake katika upande wa mbio za kilomita 42 ni Angel John, Mtanzania pekee ambaye ameng'ara katika mbio hizi baada ya kukimbia kwa masaa 3 kamili na sekunde zake 33. Katika upande wa mbio za kilomita 21 ambapo kwa siku ya leo Watanzania wameonekana kung'ara zaidi, Joseph Panga kutoka jeshi la JWTZ ameonekana kung'ara zaidi katika mbio hizi baada ya kukimbia kwa takriban lisali 1 na dakika 3 na sekunde 59. Josephat Joshua kutokea nchini Tanzania ambaye pia anatokea katika upande wa JKT amekimbia kwa lisali 1 dakika 4 na sekunde 28. Vincent Kimtai Towet kutokea nchini Kenya akashikilia nafasi ya tatu akikimbia kwa lisali 1 na sekunde 32 na dakika 4. Wilson Gathathai Kibogo kutokea nchini Kenya amekimbia kwa lisali 1 dakika 4 na sekunde 36. Watano katika mbio hizi ni Joshua Ilsande Sule kutokea nchini Tanzania pia ambaye naye amekimbia kwa lisali 1 na dakika 5 kamili. Na katika upande wa namba 6 Francis Damiano kutokea nchini Tanzania ambapo amekimbia kwa lisali 1 na dakika 5 na sekunde 11.
Lakini pamoja na hayo, Julius Ochieng kutoka nchini Kenya akakimbia naye kwa lisali 1 sekunde 5 na dakika 5. Katika upande mwingine ni kwamba Sylvester Naali kutoka nchini Tanzania amekimbia kwa lisali 1 dakika 5 na sekunde 34. Katika upande wa namba 9 katika zile 10 bora za wanaume katika upande wa kilomita 21 ni Michael Kishiba akishika nafasi ya 9 kutoka hapa nchini ambapo amekimbia kwa lisali 1 dakika 5 na sekunde 44. Yohana Sule kutokea hapa nchini Tanzania amekimbia kwa lisali 1 dakika 6 na sekunde 17 akishikilia nafasi ya 10 katika upande wa wanaume katika zile mbio za kilomita 21. Magdalena Shauri akawaongoza wanawake katika mbio hizi akitokea hapa Tanzania baada ya kukimbia kwa kilomita 21 na kukimbia kwa lisali 1 dakika 9 na sekunde 54. Suli Chibet akawainua wa Kenya kwa kushika nafasi ya pili katika upande wa wanawake kwa kukimbia kwa lisali 1 dakika 16 na sekunde 18. Valiant Jekur kutokea nchini Kenya akakimbia kwa lisali 1 dakika 16 na sekunde 51. Katika upande wa namba 3 ameshika Valentini Chekuru kutokea nchini Kenya ambapo amekimbia kwa lisali 1 sekunde 16 na dakika 16 na sekunde 51. Katika upande wa namba 4 kwa siku ya leo ni Isga Cheruto kutokea nchini Kenya ambapo naye amekimbia kwa lisali 1 dakika 17 na sekunde 22. Lakini katika upande wa namba 5 ni Grace Butie Kimanzi kutokea nchini Kenya naye ambaye amekimbia kwa lisali 1 dakika 17 na sekunde 26. Lakini Marceline Bua akashika nafasi ya 6 katika upande wa kilomita 21 kwa upande wa wanawake ambapo amekimbia kwa takriban lisali 1 dakika 17 na sekunde 37. Neema Mswadi kutokea hapa nchini Tanzania akakimbia kwa lisali 1 dakika 19 na sekunde 44 akiwa ameshika nafasi ya 7 katika mbio za kilomita 21 ambapo kwa upande wa wanawake Sara Hiiti akiwa ameshikilia nafasi ya 8 akiwa amekimbia kwa lisali 1 lakini pia akiwa ametumia lisali 1 dakika 22 na sekunde 7. Selmin Muriku kutokea nchini Kenya akikimbia kwa lisali 1 dakika 22 na sekunde 30. Lakini Catherine Lange kutokea hapa nchini Tanzania akikimbia kwa lisali 1 dakika 22 na sekunde 32 katika upande wa wanawake katika upande wa kilomita 21 mbio ambazo zimesimamiwa na mtandao wa Tigo. Lakini katika upande wa kilomita 42 ambazo zimesimamiwa na bia ya Kilimanjaro Lager ambao wao ndio wasimamizi wakuu kabisa wa mbio hizi za Kilimanjaro Marathon kwa mwaka huu.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.